Okay.
Ushaelewa eh?
Yeah.
So kama kuna vitu walikuwa na dream kuwa navyo kwa asilimia 30 vimeweza kukamilika.
Yeah.
Si unanielewa vizuri?
Yeah.
Na we all know kwamba D Voice yuko Burundi right now, Bujumbura, na hii ndo actually leo tumepiga naye story aweze kutuambia hii ni mara yake ngapi kwenda Burundi na au ni mara yake ngapi kufanya show nje ya Tanzania na ame experience kitu gani actually mara baada ya kudondoka Burundi.
Mapokezi yangu ya Burundi nahisi kila mtu kayaona ni makubwa. The way I'm living life a king, naweza kusema naishi kama mfalme, nahisi kama vile niko nyumbani, yani kama ni mara 10 nilivyokuwa nafikiria. Mapokezi yamekuwa ni makubwa na watu wengi, nashukuru Mwenyezi Mungu, wafuasi wangu wa Burundi, nahisi kila mtu kaona, na baadhi ya vitu nitaposti pia watu watajionea. So far hii ni nafasi ya kushukuru mimi Mwenyezi Mungu na taasisi yangu na mkurugenzi wangu Bwana Sibabdol Diamond Platnumz Simba Chibudenga Bin Laden. Lakini pia nishukuru uongozi wangu mzima ambao wananisimamia, meneja wangu Tosca Toes na viongozi wote ambao wanawezesha mimi kuwepo. Niwahakikishie tu tunaelekea mwisho wa mwaka, mwakani D Voice hatakuwa tena huyu. Mwakani tunamzungumza D Voice ambaye anatafuta mataifa tofauti tofauti kuyakamata. Ndani ya mwaka wangu mmoja nimekanyaga nchi sio chini ya tatu, nimeenda kufanya show ya nchi mbili for the first time. Nahisi mimi naweza nikawa ni msanii wa kwanza, na hata kama kuna mwingine atokea, lakini sio kwa kiwango cha fedha ambacho mimi nimelipwa. Kwa hiyo hii ni heshima sana kubwa kwangu. Respect Soil Kid, respect D Voice Chini, respect London Boy, respect Last Man the industry, all in all. Siku ya tarehe 23 watu wangu wa Burundi nitakuwa na perform hapa. Nashukuru sana ndugu zangu wa Tanzania, mnanifanya kijana wenu navimba, najidai, naringa bwana, najulikana. I'm a star. Thanks so much.